Mbali na hayo, changamoto ya usafiri katika shule za mkoa wa Magharibi imetajwa kama kizuizi kwa mashindano ya tamasha za muziki yanayoendelea katika shule ya wasichana ya Butere katika kaunti ya Kakamega. Mashindano hayo yataelekea mjini Eldoret kwa kitengo cha kitaifa. Mwanahabari wetu Ivan Sahau ametuandalia mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Tamasha za muziki kwa shule ya upili mkoa wa Magharibi umekamilika hii leo kwa siku ya pili, huku macho yote yakielekea hapo kesho kwa siku ya mwisho. Mwamko huu mpya umeleta furaha baina ya walimu na wanafunzi. Tamasha hizi zinatarajiwa kuvutia zaidi inapoelekea kilele chake hapo kesho.
Kongole, ilikuwa ni furaha iliyoje kuweza kubeba kaunti nzima ya Bungoma ili kuja hapa. Kwa hivyo kongole kwao, na huu ndio mwanzo tu koko nalika maua.
Hiyo inaonyesha kwamba Mwalimu Hakina ambaye ni mwalimu mkuu ana uzalendo wa hali ya juu katika shule ya upili ya Namachanja. Na hata kuongezea hilo, mimi binafsi ninafurahia kwa sababu si rahisi.
Kwa nia ya tamasha la muziki na vile kama sisi wanafunzi wa Webuye DEB tunatarajia matokeo mema kutoka kwa waziri wa tamasha la muziki.
Wahisani wametakiwa kuzingatia idadi ya shule ambazo wanawapa ufadhili ili kuwasaidia wale ambao hawawezi kujikimu na kufika katika tamasha hizi. Idadi ya juu ambayo imeshuhudiwa inatarajiwa kuongezeka mno, kwani kuna shule ambazo hazikupata nafasi ya kufika katika mashindano haya. Serikali kwa ujumla wametakiwa kuweka mikakati ili kuwapa wanafunzi nafasi mwafaka wa kutangaza vipaji vyao kupitia muziki.
Wengine wameacha, kuna timu wangeweza kufika na wangeweza kuperform vizuri, but at the moment wengine wamebaki kule, so we want just that positive competition. Wangekuja wote, I think we'll do better. Tutachagua timu mzuri ambayo ingeweza kufika kile kiwango. Tukichagua timu kama as a region, tunajua tumepata timu mzuri.
Changamoto ya usafiri ambao uliwakumba wanafunzi wa shule ya msingi umeendelea pia kwa wenzao wa shule ya upili, huku wengi wakilazimika kusubiri kwa shule zingine kufika ndiposa wapate nafasi pia ya kujiunga na wenzao katika tamasha hizi.
Labda niseme ukweli, tumekuwa na tashwishi kidogo, manake wengine wetu tulilazimika hata kusafiri kwa pikipiki ndiposa tukapata wenzetu pale Bungoma, manake hatuna basi letu, na hiyo ndio iliyoleta shida. So we were supposed to wait for other people who were supposed to come and pick us. When they were supposed to come, wakasema wamejaa. It has really been a challenge. How I wish one of these fine days we are blessed with our school bus.
Tamasha hizi za muziki zinapoendelea, wanafunzi wa